Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.
Hello mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika kipindi hiki cha My Specialist. Kipindi hichi leo kitakuangazia ziara fupi aliyoifanya mkurugenzi wa The Same Qualities Foundation Dr. Peter Mabula katika mkoa wa Dodoma, na hii yote ni kuchagiza na kuweka hamasa katika kambi ambayo inafanyika hapo Dodoma kuanzia tarehe 26 na mpaka sasa inakaribia kwenda kufika kileleni, kambi hii ya upasuaji ya midomo wazi. Hapa nimekutana na madaktari ambao hususan wao ndo wanakuwa wakifanya kazi hii ya upasuaji, na niko na Dr. Masele hapa anaelezea takwimu, lakini pia tumepata bahati ya kuwa na mgeni kutoka nje. Yeye naye ni daktari bingwa wa upasuaji Dr. Patrick, na yeye ana yake ya kuelezea na ametueleza sababu zipi ambazo zinapelekea mtu kuzaliwa na mdomo wazi au mdomo sungura.
Karibuni SQF TV, na leo nataka niongelee zoezi ambalo inaendelea hapa hospitali ya mkoa wa Dodoma. Tumeanza zoezi la upasuaji wa watoto wenye midomo wazi kuanzia jana tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2023, na zoezi hili litaendelea mpaka siku ya Ijumaa. Tangu jana mpaka leo tumeshafanyia upasuaji watoto watano, wa kiume wakiwa ni watatu, wa kike wawili. Lakini pia bado tuna mtoto mmoja ambaye amebaki atafanyiwa upasuaji ambaye ni wa kike. Kwa hiyo tunatarajia mpaka kumaliza zoezi letu tutakuwa tumefanyia jumla ya watoto sita, wa kike wakiwa watatu na wa kiume wakiwa watatu pia. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wazazi watakaosikia tangazo hili basi wafike hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuja kupata huduma hii. Huduma hii inatolewa bure kwa ufadhili wa Smile Train na Same Quality Foundation. Lakini pia tunafanyia upasuaji watoto au watu wazima, na kwenye zoezi hili watoto walianzia miezi 4 mpaka miaka 30. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye shida hiyo, hata kama ni mtu mzima, aweze kufika ili aweze kupata huduma hii. Kwenye zoezi hili pia tulikuwa na mtu mzima wa miaka 30 ambaye tutamfanyia leo baadaye kidogo. Lakini pia kulikuwa na mwingine mtu mzima ambaye alifika mwenye miaka 45 lakini akawa amepata msiba huko nyumbani kwao, kwa hiyo atakuja kwenye zoezi jingine litakapopangwa.
All right, so my name is Patrick Christopher. I'm a cleft and craniofacial surgeon out of Kansas City, Missouri in the United States. I've been working with Dr. Masele and Dr. Mabule and Dr. Mabule, these guys for the last 3 days, and it's been quite the experience. There's a lot of kids that need cleft and craniofacial surgeries here and just in Dodoma alone so far. We've been working since Monday, and we're planning to do at least 3 cases every day until I leave. Definitely a lot of complex cases, also some very straightforward cases that we've looked at. I think this is something that has been very, very smooth as far as the patient selection, as far as patient evaluation, as far as the operating room as well. I look forward to continuing working with these guys, and hopefully we can help out as many kids as we can in the future. I'm just excited to be able to To come here, and I love coming to Tanzania every year. I've been coming the last about last 3 years now, the last 4 years. Initially working with Muhimbili, but now I think hopefully this will be a partnership that we can actually carry in the future, and I can join Same Quality Foundations for other trips going forward. So with cleft lip and palate, there's not any specific cause of a cleft lip and palate. There are very various things that can be attributed to causing a cleft. So such as genetics can be one. So if you have someone in your family that has a cleft, there's a higher likelihood than just the baseline. There's also sporadic causes, meaning that it can just happen without any sort of genetic cause, or even environmental, which is the other type of reason that you can have a cleft. So environmental meaning it could be medicine related, it could be something in the environment such as something in the drinking water, that kind of stuff. So.
Baada ya kutoka hospitalini, tulipata bahati ya kufika katika kituo cha redio cha Dodoma FM, na hapa mkurugenzi alipata mahojiano kama hivi ninavyokusogezea mahojiano haya na mtangazaji wa redio hiyo.
Habari njema sasa hivi kwa wewe ambaye unaisikiliza Dodoma FM Radio pia. Nimebahatika kuwa na ugeni pia kutokea The Same Quality Foundation pia, na tunafahamu kwamba wana jambo zuri kabisa kwa wewe pia ambaye sasa hivi unaisikiliza Dodoma FM Radio, au kwa wewe pia ambaye ni mkazi wa Dodoma, na taarifa hizi pia zitakuwa ni njema kwa namna moja ama nyingine, na naamini pia zitakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Pengine inawezekana ulikuwa haujui kabisa namna gani ambavyo unaweza ukatatua hiyo changamoto yako ambayo uko nayo, lakini na kutokana na ujio huu basi itakuwa ni kitu kizuri sana. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa yule ambaye anakusikiliza hapa kwa mara ya kwanza, karibu, ujitambulishe jina lako.
Nashukuru sana. Naitwa Dr. Peter Mabula, mkurugenzi wa The Same Qualities Foundation ambayo makao yake makuu yako jijini Arusha.
Jijini Arusha. Mara ya mwisho mimi na wewe tumefanya interview, sijui kama utakuwa unakumbuka. Nafikiri ilikuwa mwaka juzi.
Mwaka juzi, yes.
Mwaka juzi ilikuwa. Karibu sana sasa.
Asante sana.
Ya, kwa yule ambaye hafahamu kabisa, tujuze kuhusiana na The Same Quality Foundation, hiyo inafanyaje kazi?
The Same Qualities Foundation ni taasisi au asasi ambayo si ya faida, ambayo inafanya kazi kwa nchi nzima. Imesajiliwa kisheria chini ya Wizara ya Afya. Pamoja na mambo mengine tunafanya huduma kwa watoto, hasa watoto wenye midomo wazi, ambako hivi tunavyoongea kambi ya upasuaji imeanza katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kuanzia jana na itakuwa inaendelea kwa wiki nzima. Lakini pia tuna mambo mengine ya kufundisha watoa huduma za afya, mambo ya kutoa huduma za dharura, emergency medicine, mambo ya ambulance na vitu kama hivyo tunaendelea navyo.
Okay. Imeanza lini rasmi?
Taasisi hii ilianzishwa mwaka 2014.
Namaanisha huduma kwa Dodoma.
Huduma imeanza jana.
Imeanza jana.
Imeanza jana na itaendelea mpaka Ijumaa.
Mpaka Ijumaa hiyo.
Mpaka Ijumaa.
Okay, na mwitikio upoje mpaka hivi sasa toka ambapo imeanza jana? Leo ikiwa ni siku ya pili.
Siku ni ya pili. Tunashukuru sana kwamba wamejitokeza watoto wengi, wazazi wameleta watoto wao, lakini pia tuna watu wazima ambao wamefika tayari kwa kupata huduma hii. Kwa hivi wale ambao wako wanatusikiliza na wana shida ya watoto au watu wazima wenye mdomo wazi, bado tunaendelea kuwakaribisha waweze kufika hospitali ya mkoa wa Dodoma.
Okay. Na hali halisi ipoje ya tatizo hilo katika mkoa wa Dodoma?
Kiuhalisia ni kwamba tumeshafanya kambi hapa mara nyingi, kwa miaka 4 sasa. Kila mwaka huwa tunafanya angalau kambi moja au mbili. Lakini hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma imekuwa ikifanya wakati wowote watoto hawa wakipatikana wanafanyiwa hata kama ni mmoja. Kwa hiyo tatizo bado lipo, na hasa vijijini ambako tunapata watu wengi kutoka wilaya za mkoa wa Dodoma wanakuja na wanafanyiwa huduma. Kwa hiyo tatizo bado ni kubwa, na wito wangu tu kwa jamii inayotusikiliza ni kwamba tuwatoe hawa watu wenye mdomo wazi ili waweze kupata huduma. Huduma hizi tunazitoa bure na unafanyiwa upasuaji huo na maisha yanaendelea.
Okay. Na changamoto hii ipo kwa kiasi kikubwa sana kwa watoto au ni watu wazima?
Ni kwamba ni shida ya kuzaliwa nayo. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anakuwa nayo, asipofanyiwa matibabu atakuwa nayo mpaka anakuwa mtu mzima. Tumeshapata watu wa miaka 80, miaka 80 na zaidi, miaka 50, 60 ambao hawakuwahi kufanyiwa wakiwa watoto.
Yeah.
Lakini tunashauri kwamba mtoto akizaliwa na mdomo wazi, basi akishafikisha miezi 3 au kilo 5, vyote vinaweza kwenda sambamba, afikishwe kwenye kituo cha afya na sisi SQF tutakuwa tayari kumsaidia.
Okay. Hii sio mara ya kwanza mnafanya hapa kwa Dodoma. Hii inaweza ikawa ni zaidi ya mara tatu, eh?
Ni zaidi ya mara tatu, ni mwaka wa 4 na ni mwaka wa 4 sasa.
Ni mwaka wa 4. Yeah, ni mwaka wa 4 sasa hivi. Kwa hii miaka 4 mpaka hivi sasa hali ipoje? Na kingine pia ningependa kujua kuhusiana na ukiachana na upasuaji pia ambao mmekuwa mkiufanya. Vipi swala la elimu? Kwa sababu tunaamini elimu pia nayo ni msingi na ni kitu pia ambacho kinaweza kikasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Asante sana. Tatizo lipo na tumeendelea kufanya kila jitihada ya kuweza kuwaibua, na huwezi kuwaibua bila kuwapa elimu, kwa sababu Tanzania kama tunavyojua ina mgawanyiko mwingi sana wa makabila na tabia zake. Jadi na mila ni tofauti. Kwa kuna maeneo nchi hii ambako hawa watoto wakizaliwa hawaonekani mtaani. Wanafichwa kwa sababu inaonekana aidha ni laana au ni mkosi. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa Watanzania na tunashukuru kwa vyombo vya habari kama Dodoma FM kwamba wanatoa wasaa kama huu kuwaelimisha Watanzania kwamba hili ni tatizo la kawaida kabisa, sio uchawi, sio mila wala desturi za aina nyingine yoyote. Akienda hospitalini mtoto atatibiwa na atakuwa sawa na watoto wengine.
Okay. Inawezekana pengine kwa mtu mwingine ambaye sasa hivi anaisikiliza redio akawa anajiuliza kwamba hii huduma pengine ikishafika Ijumaa inaisha kabisa, kwa maana kwamba hospitali kama hospitali pengine huduma haiendelei tena kutolewa.
Itaendelea kwa Dodoma, itaendelea ni kwamba tunakuwa tuna utaratibu wa kufanya kambi ili tuwafanyie wengi kwa wakati mmoja, lakini wanapokuja mmoja mmoja wakati wowote wanaendelea kufanyiwa.
Oh, huduma inakuwa inaendelea.
Ni huduma endelevu.
Na ni vile vile kama ambavyo inafanyika kwenye muda wa kama ambao mnafanya kuanzia jana mpaka Ijumaa.
Yeah. Kwa mtu hamna utofauti.
Hakuna tofauti.
Ukifika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa utafanyiwa.
Oh, okay. Ni kitu kizuri hicho. Utaratibu upoje kwa yule ambaye yupo wilayani angetamani sana kufika hapa naye pia huduma aweze kupata katika hizo siku ambazo nyinyi mnafanya hiyo kampeni inafanyika, naye pia anataka kuchip in hapo hapo kwenye hizi siku?
Anakaribishwa. Hata ukiwa nje ya mkoa wa Dodoma. Kuna watu wametoka Singida, kuna watu wametoka Tabora wamekuja na watafanyiwa wote. Kwa hiyo hatubagui, isema tu kwamba sasa wiki hii ni kituo Dodoma, lakini tunaendelea kwenye mikoa mingine.
Yeah.
Kwa mfano mwezi ujao tutakuwa Kahama, hospitali ya manispaa ya Kahama, na mwezi wa 8 tutakuwa Tabora. Kwa hiyo tunaendelea kuzunguka. Sisi kila mwezi tuna kambi moja katika moja ya miji hapa Tanzania.
Okay, sawa. Na kuna ada yoyote ile ambayo mtu anatakiwa atoe ili pia aweze kupatiwa hiyo huduma ambayo yeye anahitaji?
Sifuri. Hatuwachaji kitu chochote. Wewe unafika, unapata huduma bure, hulipii chochote. Sisi SQF kama taasisi tunalipia gharama zote. Wewe ni kumleta mgonjwa wako tu, anapata matibabu na anaondoka kwenda nyumbani.
Okay. Kwa kumbe hakuna hela yoyote ambayo mtu anatakiwa kutoa. Kwa ni yeye tu akifika pale.
Hapana. Akifika tu anasema mimi na shida ya mdomo wazi au mtoto wangu ana shida ya mdomo wazi, anapelekwa kwenye dawati maalum la usajili, anasajiliwa pale, anaitwa madaktari wa upasuaji wa midomo wazi, wanamuona, wanampanga kwa ajili ya upasuaji na anafanyiwa upasuaji bure.
Okay. Kwa sisi ambao tupo Kondoa, je, huduma hii pengine haifiki huku kwetu katika wilaya ya Kondoa?
Asante sana. Wilaya ya Kondoa ni kweli kwamba hatuna hospitali wa shirika ambao tunafanya nao, na hili ni kulingana na usalama. Hawa watoto ukiondoa tu lile tatizo la mdomo kwa wazi, wana afya yao nzuri tu. Kwa hiyo tunataka kufanya huduma hii ya upasuaji kwenye hospitali ambao tunajua zina vifaa na madaktari wetu ambao ni wabobezi. Kwa hivi tunawasihi tu watu walioko kwenye wilaya kama Kondoa waje Dodoma. Wakishafika Dodoma General watafanyiwa upasuaji bure bila gharama yoyote.
No, bure kabisa. Na baada ya huduma pale taratibu zipoje? Mtu anatakiwa alazwe ama ni nini ambacho kinafanyika?
Kawaida mtu analala siku mbili. Kwa hiyo ukifika, kwa sababu ni maandalizi ya upasuaji, ukifika kwa mfano siku ya kwanza unalala, asubuhi mtoto anafanyiwa au kama ni mtu mzima tunamwangalia kwa usiku mmoja baada ya kufanyiwa. Akiamka siku ya tatu anaenda nyumbani.
Baada hapo anakuwa yuko vizuri kabisa.
Anakuwa yuko vizuri.
Na maelekezo mengine pia anapatiwa pale.
Anapatiwa maelezo yote jinsi ya kutunza kile kidonda, na kidonda kwa watoto ni siku mbili tatu kimeshapona.
Naam.
In fact, watoto wadogo hawa wakitoka chumba cha upasuaji Baada ya akiamka kutoka kwenye dawa ya usingizi ananyonya.
Kinakuwa kishapona, ya.
Oh, wala haina shida kabisa. Kwa anaendelea kupata lishe yake kawaida.
Okay. Wengi wanauliza sana kuhusiana na namna ambavyo mtu anaweza akafika katika maeneo ambayo wao wapo, mfano wilayani. Huyu yeye anazungumza kutokea Kondoa.
Kutoka Kondoa. Kondoa waje hospitali ya mkoa wa Dodoma. Itakuwa ni vizuri zaidi. Labda nitaje tu kwamba maeneo ambayo tunafanya hizi huduma kwamba Dodoma hospitali ya mkoa, Arusha kuna hospitali inaitwa NSK, Kilimanjaro tunafanya na TPC hospitali, Kahama tunafanya na hospitali ya mkoa ya wilaya ya Kahama, tunafanya na Bunda DDH kwa mkoa wa Mara, tunafanya na SDH Pasiansi Hospital Mwanza, Ndolage Kagera, tunafanya na Malolo Tabora. Na yeah, kwa hiyo hizo ni hospitali ambazo mpaka sasa tunafanya nazo. Na wakati wowote ukifika pale au ukitupigia simu sisi tunakusajili, tunakuelekeza mahali gani uweze kwenda ambako ni karibu nawe. Kwamba sisi haturudishi mgonjwa yoyote mwenye mdomo wazi au mdomo sungura nyumbani. Akishafika hospitalini, hata kama watakuwa wengi kiasi gani, sisi timu yetu inaweza kufanya kazi usiku na mchana. Lakini hata ile wiki ambayo tumeitenga kama hii wiki tunayofanya hapa Dodoma, wakizidi wagonjwa wataendelea kufanyiwa ndani ya siku, mwisho wa wiki, Jumamosi, Jumapili, hata wiki ijayo. Kwa sisi haturudishi mgonjwa. Mgonjwa ambaye tunaweza kumrudisha ni yule ambaye hakukidhi vigezo. Kwa sababu upasuaji kuna vigezo. Kwa mfano, mtoto ambaye ana uzito chini ya kilo 5 au umri chini ya miezi 3 au ana umri unaozidi miezi 3 lakini ana utapiamlo au ana maambukizi, kwa lazima hayo matatizo yatatuliwe kwanza ili tuweze kumfanyia upasuaji ambao ni salama.
Yusufu anasema, "Dokta, ningependa kufahamu pia chanzo cha tatizo hili ni nini hasa, na je, inawezekana pia likazuilika?"
Yeah, kuna asilimia chache sana ambazo zinaweza kufanya tuzuie. Mambo ambayo tunaweza kujikinga nayo sisi kama binadamu, ukiacha mambo ya vinasaba ambayo yanachukua asilimia kubwa ya usababishaji wa tatizo hili, ni utumiaji wa madawa holela, madawa ya hospitali kwa uholela. Kuna madawa ambayo yamesadikika katika tafiti kusababisha watoto kuzaliwa na midomo wazi pamoja na matatizo mengine kuzaliwa nao kama migongo wazi na vichwa vikubwa. Lakini ulevi wa kupindukia kwa mama mjamzito, uvutaji wa sigara na vileo vya aina yoyote, bangi na madawa ya kulevya, yote hayo yanapelekea lishe inakuwa mbaya. Lakini pia kula chakula bora, kula chakula bora kwa maana kwamba uwe na balanced diet. Unapokula ule vyakula ambavyo vina virutubisho vyote na chakula kiandaliwe vizuri. Lakini kuwahi kwenye vituo vya afya ambazo zina kwa maarufu ya jina kliniki, mtu awahi pale aanze kupewa zile tembe za kumeza. Kuna tembe wanapewa za folic acid ambazo ni bure, na hili huwa nalisema kila wakati nikiwa kwenye media kwamba ndoa nyingi, mimba nyingi huwa wazazi hawapangi, lakini kinachotakiwa ni kwamba wazazi wawe wanapohitaji kupata mtoto, angalau miezi 3 kabla ya kupata ujauzito, mama inabidi aanze kupata hizi tembe za folic acid ili ajenge afya yake mtoto hapo, kwa sababu folic acid inatumika kwenye vinasaba, utengenezwaji. Kwa hiyo vikikosekana, ikiwa pungufu, chances au nafasi za kupata shida kama hiyo zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo miezi 3 kabla na angalau miezi 3 baada ya kuwa mjamzito, kwa hiyo miezi 6 minimum aweze kupata hizo tembe. Kwa hiyo Watanzania tujenge utamaduni wa kuwahi vituo vya afya tunapohitaji kupata watoto. Na ukiwa mjamzito, kama hujaenda kituo cha afya, basi ukishagundua kwa mjamzito ni vizuri kuwahi kwa kusubiri mpaka mimba inakuwa kubwa.
Okay.
Mtazamaji wa SQF TV, sapoti yako kwetu sisi ni muhimu na inatupa nguvu sisi ya kuendelea mbele kufanya kazi hii. Naomba pale unapomkuta mtu mwenye mdomo wazi au mtoto mwenye mdomo wazi, tuwasiliane. Piga simu namba 0759999888 ili kuweza kumsaidia mtu huyo. Lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu na ili uendelee kupata updates tofauti tofauti. Mimi ni Samuel Daudi, tuonane tena wakati mwingine kwa kipindi kingine.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo, tupigie kwa nambari 0762 773 367.